Tamwita mwizi. Amegawa bandari zetu zote kwa Waarabu kwa sababu, sio kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu ni mwizi. Twende hivyo, twende hivyo. Atuambie manufaa kwenye mkataba yako wapi? Hayapo hapa. Kiasi chetu ni ngapi hapa?
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mengi mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari ambayo imetrendi na kushika vyanzo vingi vya habari, ambavyo habari hii inamuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambapo kwa siku ya jana Ijumaa walifanya operation ya 255 katiba mpya na wakazungumzia pia masuala ya bandari. Sasa Tundu Lissu pengine inaonekana ametoa lugha isiyofaa kwa dhidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kauli ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, ameitoa dhidi ya Mheshimiwa Rais, amemshutumu wazi wazi bila kuweka yaani kutumia tafsida yoyote. Amesema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni mwizi, na anasema ni mwizi kwa sababu ameuza bandari kwa Waarabu bila Watanzania kupata maslahi yoyote. Lakini Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema kwamba yeye hawezi kutumia maneno mengine yoyote ya kumuelezea Mheshimiwa Rais tofauti na kutumia neno la kuwa rais ni mwizi. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akati anaeleza sasa, anaeleza hili swala, anasema kwamba yeye hii sio mara ya kwanza kumkosoa rais, kwa sababu amefanya hivyo tangu kipindi cha Mkapa, Kikwete, Magufuli na mpaka sasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa yeye Tundu Lissu akifanya hivyo akiwakosoa. Na pengine sasa watu wanadai kwamba Tundu Antipas Lissu amekuwa akikosoa bila staha kwa viongozi hao wakubwa. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, amesema yeye haogopi kwa sababu amekuwa akifanya hivyo mara zote na mambo mengi yaliyomkuta kila mtu ameyaona. Amesema alimkosoa Mkapa, kipindi cha Mkapa alimkosoa na akapata kesi ambayo alidumu nayo kwa kipindi cha miaka 6. Kipindi cha Kikwete alimkosoa pia kwenye mikataba ya madini na vitu vingine kama hivyo, na wengi wanajua kilichotokea kipindi hicho kwenye makesi ya escrow na kesi zingine kama hivyo. Lakini pia anadai hata kipindi cha Magufuli alimkosoa na kila mtu aliona nini ambacho kilimtokea. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesema yeye hataacha kufanya hivyo na ataendelea kufanya hivyo bila kuchoka, kwa sababu anasema nyinyi msiposema yeye atasema. Umeona? Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema wao, yeye au wao wanamkosoa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sio kwa sababu ya Uislamu wake, ila wanamkosoa kwa yale aliyoyafanya, kwa sababu anasema pia alimkosoa Mkapa. Mkapa alikuwa ni Mkristo na ni Mkatoliki mwenzake. Alimkosoa Kikwete, alikuwa Muislamu, lakini pia alimkosoa Magufuli ambaye pia alikuwa ni Mkristo na Mkatoliki mwenzake. Kwa hiyo anasema yeye anamkosoa Daktari Samia Suluhu Hassan, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kwa sababu ya Uislamu wake, na hapa sio kwa sababu ya ubaguzi wa dini, ila anamkosoa kwa sababu ya anayoyafanya. Sasa baada ya kumkosoa Mheshimiwa Rais na kumtumia lugha zisizofaa kwa kumuita mwizi, kumezuka na mambo mengi au mijadala mingi mitandaoni. Watu wengi wakisema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekosea kwa kumuita rais mwizi. Sasa watu sasa wamekuja na Wamekuja na mawazo mbadala, au wengi wamekuja kumshambulia Lissu kulingana na yale mawazo yake aliyoyatoa. Na wengi wanadai kwamba Lissu amekosea. Rais Samia alikuwa mwema kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwa sababu hata Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipopigwa risasi wakati amelazwa kule Nairobi, wengi hawakwenda, lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alienda kumuona na kumjulia hali Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu huko Nairobi kipindi cha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepigwa risasi. Sasa watu wameweka maoni yao hapa. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Martin Maranja Masese anasema hivi: hii spana inaitwa box loader, ni mtambo wa kubeba container na mizigo ya DP World popote. Hii spana itawauma sana wafuasi wa mama na watawala wamechoka sana. Tunachochea moto kanda ya ziwa yote. Tutaeleza watu kwamba Magufuli alikuwa dikteta lakini hakuuza bandari kwa Waarabu. Umeona? Lakini moja kati ya maelezo ambayo pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pia aliyatoa kwenye huo mkutano ambao ulifanyika huko Kagera, Bukoba, huko mkoani Kagera, Tundu Lissu alisema kwamba ataenda kumwamsha Magufuli huko Chato. Anasema yeye ataenda kufanya mkutano wa hadhara huko mkoani Chato, mkoani Geita, na kwenda kuani kaburi la Magufuli, na ataenda kumwamsha Magufuli aje aone hichi ambacho kinatokea. Na wao wanadai kwamba Magufuli alikuwa dikteta lakini hakuuza bandari. Kwa hiyo wanadai yeye Tundu Antipas Lissu anasema yeye ataenda kumwamsha Magufuli huko alikolala ili aje aone chama chake kinachofanya huku. Sasa baada ya kusema hivyo, yaani nanukuu kauli ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema hivi: Tundu Lissu amlilia hayati Magufuli, atangaza kwenda kuliona kaburi lake Chato, nitakwenda kumwamsha aone CCM yake ilivyo sasa. Sasa baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutoa hiyo kauli, watu wengi wameweka maoni yao, wanasema kweli kabisa ile CCM aliyoiacha kwa wabunge wa kupitwa bila kupingwa kwenye uchafuzi 2020. Achana na masuala ya Magufuli hapo, Lissu alitaka kuvuta usikivu na hawa audience audience na kuandaa mazingira ya kufanya mkutano mzuri Chato. Ikumbukwe Chadema ilikuwa na nguvu sana Chato na ilibaki kidogo sana wamgue Magu Chato. Kuna mtu anasema hivi, anaitwa James Kagula, anasema hivi: hii inafikirisha sana. Ndio maana demokrasia mimi nasemaga ni mpango wa mabeberu kuitawala Afrika kwa namna fulani. Wanahimiza demokrasia ya vyama vingi, kwao kuna vyama viwili tu au chama kimoja. Ona sasa upinzani uliokuwa ukimlaumu anayefanya vizuri kwa wananchi leo wanamkumbuka. Kuna mtu anaitwa Man of the People anasema hivi: Chadema inaonyesha wazi hawawezi siasa za demokrasia, wamezoea mtawala kuwapiga marisasi, kuwafunga na kila ukandamizaji. Waliomponda Kikwete eti bora Beni, kaja Magufuli wakamlilia Kikwete, Magu akawanyoosha, wanalalamika. Mama Samia anawapa uhuru wa kutosha, wanamlilia Magu eti. Umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa Mwalimu Mkojera wa Tabora anasema hivi: hii inafikirisha sana sana sana. Yawezekana waliokuwa wanamlaumu kwamba wamempiga risasi sio wao, na huenda hawajajua, halafu wakaamua wawape zigo watu wengine. Mtu umdhanie akupiga risasi halafu leo unamlilia. Kuna mtu pia anasema hivi: akili ya binadamu huwa hairuki ghafla, ukiacha ni hatua kwa hatua. Huyu ni kichaa. Leo Lissu anamlilia Magu. Mungu aniepushe akili zangu, fikra zangu kushikwa na wanasiasa. Ala, niepushe na hii ya Rabi. Unafiki kitu kibaya sana, na kukosa ajenda ndio kibaya zaidi. Ishu hapa ni bandari na ubovu wa mkataba, ndio maana anasema kwenye hili means jambo hilo, mbona tunakuwa vichwa panzi? Walahi maji yamefika shingoni sasa. Magufuli amekuwa mtamu mpaka kwenda kutembelewa. Vipi zile bullets 16 ambazo nazo utamkumbusha ukiwa unamwamsha? Umeona? Kwa hiyo haya yamekuwa ni mawazo ya watu mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekisema, hasa akionekana kumshambulia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa watu wamekuwa wakiweka maoni yao tofauti, hasa wanasiasa Na kudai kwamba Rais Samia amekuwa mwema sana kwa Tundu Lissu, lakini malipo anayoyapata kutoka kwa Tundu Lissu ni matusi, matusi ambayo ameyapata kutoka kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimshambulia Tundu Lissu kulingana na hii kauli aliyoitoa. Sasa hayo ni maoni ya watu tofauti tofauti. Pengine labda Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na mwenyewe atakuja kutolea ufafanuzi kulingana na hii kauli yake aliyoitoa. Kwa hiyo nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na YouTube channel yetu ya Setu TV kwa habari nyingine nzuri na pendwa kama hizi. Karibuni sana.